Tuende kwa kitabu cha Luke chapter 19, na hii maneno Yesu alizungumza akizungumzia the kingdom of God, na Yesu ameeleza kingdom of God in a great way na njia mingi sana, lakini nataka tusomee kuanzia 11 mpaka hapo 27. Kristo alipokuwa akipeana mfano wa ufalme wa Mungu, na alikuwa akitaka tuelewe njia ya ufalme wa Mungu ama vile ufalme wa Mungu unafanya kazi. Naomba msomi atusomee kutoka, tuko Luke chapter 19, utusomee kutoka 11 mpaka 27.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 19 kutoka mstari wa 11 mpaka mstari wa 27. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaili alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale.
Thank you Lord.
Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake.
Ndio.
Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtu mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo ndogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililoweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akamwambia, waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka nitawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu.
Jina la Bwana liinuliwe. Kristo alitaka watu wafahamu ni nini itakayofanyika katika ufalme wa Mungu na katika mahusiano yetu na yeye. Hawa watu walishika kana kwamba Kristo anawapea story ya mtu alikuwa duniani, lakini ni vyema leo tufahamu, na wewe pia usishike kama Waisraeli, lakini ushike ni nini ile Yesu anasema. Na hisi kana kwamba Roho wa Bwana ananiongoza kukujulisha kwamba hii ni Kristo anatabiri kuhusu kile alikuja kufanya na njia ambayo ataitumia atakapoenda na atakaporudi. Bwana Yesu ainuliwe. Hii sio story ilikuwa imefanyika duniani, lakini Yesu anaipeana kana kwamba ni story ilikuwa imefanyika, lakini ni story ambayo inafanyika hivi sasa. Jina la Bwana liinuliwe. Kristo alipokuja alikataliwa na Wayahudi. Hao ndio watu wake waliomkataa na wakasema hatutaki huyu atumiliki. Tuko chini ya sheria ya Musa na tunataka kumilikiwa na Musa. Tumemkataa huyu atumiliki. Jina la Bwana liinuliwe. Na hii ndio vita ilikuwa ya kanisa la makuhani na Kristo. Walimkataa sababu walitaka waendelee kukula ng'ombe na mbuzi Na wakati mwingi tushaiona hiyo tabia hata kwa makanisa yetu huku, kwamba mchungaji ako katika position ambayo hayuko tayari kuiondokea sababu ya kile anapata pale. Kwa hivyo Yesu alileta neema kama vile Musa alileta sheria. Jina la Bwana liinuliwe. Na alitaka wafahamu kwamba the time of the law imefika mwisho, na kile kilikuwa kinakuja kufanyika kwa Kristo ni kubadilisha kanuni za ibada. Kanuni za ibada ilikuwa kuleta saka ya ng'ombe, mbuzi na kondoo ili sichinjwe na makuhani wakusongeshe kutokana na hiyo sadaka. Lakini Kristo amekuja, madhabahu imepasuka, tunahitaji kukuja tu wazima wazima vile tulivyo, alafu tulete maombi yetu kwake direct Mungu kupitia Kristo bila kumtumia kuhani. Umeelewa sasa vita mahali ilikuwa? Na kwa hivyo makuhani walijua tukimkubalia huyu, mshahara wetu umeondoka, nafasi yetu imeondoka. Hawakujua pia na wao wamekreatiwa nafasi ya pili ya kuwa mitume wa injili ya uzima wa neema. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo hii ndiyo njia moja ilifanya wapigane na yeye sana. Na kwa hivyo Kristo wakati anapeana hiyo mfano, anapeana akitabiri mambo yale yatakayofanyika wakati huo na wakati huu. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini wao walielewa kwamba anawaambia story ya mtu fulani alikuwa mahali fulani. Jina la Bwana liinuliwe. Hawakushika hii ujumbe, lakini ni mimi na wewe ambao tunatakiwa tushike ujumbe vile unavyofaa, ya kwamba Kristo alikuja kama tajiri mmoja ama mtu mmoja ambaye alikuwa anatafuta ufalme, na alipokuja ametugawia visawadi, ametugawia vipawa ili tuende tufanye biashara ya injili ya kuongezea wana katika ufalme. Na atakaporudi anataka kujua Kashanja ameleta wangapi, anataka kujua Beni ameleta wangapi katika ufalme, Godfrey ameleta wangapi katika ufalme, Joseph ameleta wangapi katika ufalme, Mary ameleta wangapi katika ufalme, Vivian ameleta wangapi katika ufalme. Jina la Bwana liinuliwe. Ambia jirani, utatakiwa kutoa hesabu kutokana na karama uliyopewa. Nashukuru Mungu kuna watu tayari wanafanya kazi ya ajabu sana, wanawahubiria majirani zao na kuwaleta kanisani. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vyema pia tufungulie wengine mlango. Stretch your hands to the people they are suffering there. Tell them about kingdom of God. Waeleze ufalme wa Mungu, waeleze mambo yale Mungu anafanya, waeleze kwamba Kristo ametufia msalabani na tunasaidika kupitia kumwamini. Hii ndio talent umepewa ya kushuhudia makuu ya Kristo, na ime extend kiasi ya kwamba Kristo amekubali uone miujiza ikifanyika, ndio uwe na deni ya kushuhudia pale nje. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wengi wanafikiria miujiza inafanyika tu ili tu waone imefanyika. Hiyo kufanyika kwa muujiza, it is investment of God in your life, that you may go outside there, you find the people they are suffering and testify to them how God is working. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa nini? Tamaa ya Mungu ni wote wapate kufunwa katika ufalme wa Kristo. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ukiona Mungu ameruhusu ushuhudie muujiza mkubwa umefanyika, ama Mungu amekutendea muujiza wewe mwenyewe, amekufanyia ili kupitia wewe ajipatie wengine, kupitia hiyo muujiza, kupitia kile Mungu alikufanyia, anataka uende to do business. The business of God, it is to testify what God is doing. And when people, they hear what God is doing, they will follow you and you will show them where Jesus is and how he's going to do to their life. Bwana Yesu ainuliwe. Ambia jirani, wewe ni mfanyibiashara katika Kristo Yesu. Ndio sababu alikutendea. Bwana Yesu ainuliwe. Fikisha ujumbe kwa wale wengine, sababu atakapokuja atataka kujua ulifanya biashara ya ufalme kiwango kipi. Angalia katika kitabu cha Luka, ndio tuliona mtu mmoja tu, mtu mmoja pale katika mji wa Genesareti alikuwa anaishi kwa makaburi. Mtu mmoja tu ameteswa na mapepo ya regioni. Yesu alipokutana na yeye akaamuru mapepo yatoke yaende kwa nguruwe. Nao mitume Wakamuosha, wakamtoa zile pingu alikuwa amekata. Anasemekana alikuwa na pingu mingi miguu na mikono, sababu alifungwa akakata na kukaa makaburini. Wakamuosha, wakamtoa zile chuma, wakamvalisha mavazi, akawa mtu soba. Jina la Bwana liinuliwe. Maandiko inasema huyo mtu mmoja na wale wachungaji wa nguruwe, maandiko haijawapea namba, waliweza kubadilisha all the cities katika huyo mji Genesareti. Walibadilisha. Na watu wa mji ule walipoona kile kimetendeka ule mtu wakafukuza Yesu. Lakini baada ya masiku walimlaki Yesu. The whole city iliamini Yesu kwa sababu ule mtu mmoja ambaye alitolewa mapepo ikaenda kwa nguruwe. Now you can understand the business you have in the kingdom. Bwana Yesu ainuliwe. Geukia jirani mwambie, hii ndio biashara uko nayo katika ufalme wa Mungu, ya kufikisha ushuhuda wa matendo ya Kristo, vile Yesu anatenda kazi na wewe. Wakati umekuja ukiwa mgonjwa, ukiwa umekosa kazi, ukiwa umesombwa na lile na umeombewa na Mungu ametenda, amekunyenyua, hiyo ni investment Mungu ameinvest. Uende uwaambie nimepata mahali ambapo pana Kristo na Kristo anafanya, twende tumwamini na maisha yako itabadilika. This is the business of the kingdom, to bring more people to the kingdom through our testimony. Hiyo ndio talent. Ambia jirani, hiyo ndio talent umepewa. Yesu amekugawia. Mwambie Yesu amekugawia. Atawahi rudi na atadai faida. Atataka faida. Unajua kuna watu they are so selfish they don't know how God is using them. Kwamba mtu anatendewa jambo kubwa alafu is so selfish, anaenda anakaa. Hata dada wa blind, hata ndugu wa blind wanateseka akiwa hapo, awaambii kunaye mmoja anaweza kubadilisha maisha yako. Nimekuja kukuambia leo uamuke na uanze biashara ya ufalme wa Mungu. Biashara ya ufalme wa Mungu ni ya kuleta wana wengi katika ufalme. Go and testify where you have met God and what God has done to your life. Bwana Yesu ainuliwe. Waeleze vile umekutana na Mungu, waeleze vile ulivyokuwa, waeleze vile umetendewa. Wacha waone utukufu wa Mungu kwa maisha yako, na watajua kwamba huyu Mungu ana mpango mwema na wao, because this is the truth, kwamba Mungu anamiliki watu wote na ana mpango na wao. Hakuna kujali mambo ya lugha ama kabila. Pata hii kuelewa. Kwa Mungu hakuna kabila, kwa Mungu hakuna lugha, kwa Mungu watu wote anataka kuinvest kwao, anawahitaji, anataka kuwabariki. Na Yesu alikufia wote. Ambia jirani, Yesu alikufia wote na amekutuma leo uwaendee. Do you know, maandiko inasema huu mtu alichukua watu 10 akawagawia vipawa, akawaambia fanyeni biashara, nitakaporudi na ufalme nitawapa nafasi katika ufalme wangu. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko inasema wakati Yesu alirudi, akaja akakutana na wa kwanza. Wa kwanza akamwambia, nimevuna faida mara 10. Akamwambia, wewe ingia katika ufalme wangu, nimekumilikisha miji 10. Kuna watu mbinguni watakuwa great people. Kuna watu mbinguni ile street watakaa hutafika usipokaa vizuri. Haleluya. Mtu anaweza kukupea upinzani hapa ama challenge hapa, jinsi anavyoishi, mambo yake inaweza noga vizuri hapa kukuliko, but you have opportunity to change that. You can beauty your life also. Tell your neighbor, you can beauty your life also. Tell your neighbor, you can do it. And you can do better than. Bwana Yesu ainuliwe. Do you believe that God can use you and you can build a great ministry than this one? Oh yes. This is the attitude I carry to you. And I believe God can use you better than me. And I believe God has mission with you. And God has selected you as a special man, as a special lady. God wants to hear you being what? Na kingdom ya Mungu itaestablish kwa sababu yako. Bwana Yesu ainuliwe.
Begin to manifest through your mouth. Through your, can you imagine? Yesu hajakuita kwa njia, anakuambia sema. Na usiseme uongo, sema yale nimekutana na wewe nikakufanyia. Sababu hiyo ndio ile talenti umepewa, uende ufanye biashara ya kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema mtu wa pili akaja akasema nimefuna faida mara 5. Akamwambia, wewe mtumwa mwema, ingia katika ufalme wangu, utamiliki miji 5 zaidi. Haleluya. Lakini kuna mmoja alikuja, naamini hutakuwa yeye. Nataka kuamini kwamba wewe hutakuwa huyo alikuja wa mwisho, ambaye alikuja akamwambia, nilijua wewe ni mtu mbaya, ni mtu unayefuna kule hukupanda. Nilifunga talenti yangu, pesa yako ndiyo hii, nimeifunga na leso, nimekurudishia iliyo yako. Yesu anasema huu mtu alihukumiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na maandiko inasema alisema anyang'anywe kile ako nacho kwanza, kipewe ule aliye na mingi, alafu atupwe gerezani. Alafu baada ya hiyo hukumu akasema, na wale walionipea upinzani kwamba sitatawala, washikeni wote, waletwe hapa, wakatwe vichwa, waangamizwe. Hii ni mambo ya mwisho wa dunia. In the day of judgment, some of people, they will shine and shine and shine. And some of them, they walk away with a great shame. Naomba isiwe wewe. Naomba isiwe wewe. Narudia tena, kuna watu siku ya hukumu watafuna faida kubwa, watafuna utukufu mkubwa, watapata utukufu mkubwa, watapata maajabu. Na kuna watu watasimama mbele za Bwana, wataondoka na aibu isiyopimika. Isiwe wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Naomba isiwe wewe. Fahamu umuhimu wa wewe kuwa uhai. Fahamu umuhimu wa wewe Mungu kukutendea. Fahamu umuhimu wa Mungu kukutendea hicho alikutendea. Hiyo ni talanta ulipewa. Tell many people how God has done in your life. Go and testify how God has changed your life. Tell God it's possible for your life to change. Do not keep quiet. Tell your neighbor, do not keep quiet. You are sent by God. Tell your neighbor, you are elected by God to preach their gospel. Hallelujah. You know people, mimi nimeitwa kuhubiri kupitia Biblia. Wewe umeitwa kuhubiri kupitia reality. Nimepokea. Ni vizuri saa zingine hata upigangwe picha. Hivi ndivyo nilivyokuwa na hivi ndivyo nilivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu mtu huyo unashuhudia, unamueleza, unajua uamini vile nilivyokuwa, wacha nikuoneshe picha. Hivi ndivyo nilivyokuwa na hivi ndivyo Mungu amenifanya. Sababu watu wengi hawataona, lazima ambia jirani, kila mtu ataidhinisha ushuhuda wake. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu wanataka kupeana ushuhuda wa wengine, lakini utapeana wa kwako. Mtu mmoja alifanywa kuwa mzima, alikuwa kiwete, na Wayahudi wakaleta shida sana mpaka wakaitwa wazazi wake. Wazazi wake walipokuja wakasema, tunajua tulimzaa akiwa kipofu, lakini vile ameona hatujui, muulizeni yeye ni mtu mzima. Maandiko inasema akashuhudia, na wale Wayahudi wakamuuliza, hebu tuambie ulipataje kuponywa? Akawauliza, oh, na nyinyi pia mko interested kukua wanafunzi wake. Wakamtusi. Akawaambia, nimeshawaambia vile alinigusa na vile aliniambia niende ninawe katika ziwa la Siloamu na nikapokea kuona. Mnataka kusikia nini tena? Pamoja na kuwa Wayahudi walisikia na waliona watu wale waliponywa, hawakuamini Kristo kama Kristo. Na maandiko inasema waliomkataa ni watu wake. Katika Yohana, naomba utusomee Yohana 1:12. Tulipewa nafasi kwa sababu ya hii. Na atakaporudi atawahukumu wale wanatoa upinzani leo, ili asimiliki, asiwe mfalme. Yesu ni mfalme na anamiliki.
Tusomee Yohana 1:12.
Yohana 1 mlango wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu wote waliompokea. Angalia kitabu cha Isaia mlango wa 9 mstari wa 6. Je, ujue Yesu ni mfalme na amekuja kutawala na amenituma mimi, amenipea talent nifanye biashara ya ufalme, atakaporudi atanimilikisha. Na wewe nakuambia leo umetumwa na Yesu ufanye biashara ya ufalme. Yesu atakaporudi atakumilikisha. Kuna watu wako hapa ambao watamilikishwa makuu wakikubali biashara ya ufalme. We are in business of the kingdom of God.
Isaia mlango wa 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa ajili yetu mtoto amesaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya. Ana majina matatu. Haleluya. Anaitwa mshauri mkuu, anaitwa Mungu mwenye nguvu, anaitwa Baba wa milele. Ametutuma tufanye biashara yake hapa ulimwenguni ya kufuna watu na kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, hicho unachokifanya kinakupea mkate wa tumbo ambao unaenda chooni unaimwaga huko na utakufa uache huu mwili, lakini kile unachofanya katika ulimwengu wa roho kitakutangulia, kitafanya ushine baada ya haya maisha. Hey! Hamuka leo uingie katika biashara ya ufalme wa Mungu, sababu Mungu amekuhifadhi kama mabaki. Haukukufa na corona, haukukufa na road accident, haukukufa na maandamano, haukukufa na kansa, haukukufa na diabetes, haukukufa na mwanguko wa kibaba, wachawi walikutupia au kuangamia kwa wachawi. Mpaka saa hii Bwana amekushikilia ili uende ufanye biashara ya ufalme wa Mungu, na wewe umelala. Amuka mpendwa, fanya biashara ya ufalme. Waambie watu vile Mungu anafanya, waambie watu vile Mungu amekufanyia, waambie ufalme wa Kristo ndio ufalme kamili ulio na starehe, ulio na malipo. Maandiko inasema akaja akasema nimefuna faida ya 10. Akaambiwa nitakumilikisha miji 10. Geukia jirani mwambie kuna kumiliki baada ya hii maisha. Unajua watu wengi wanaishi tu wanaona mwisho wao ni kaburini. I'm here to give you hope. There is life beyond the grave. Kuna maisha zaidi ya kaburi. Na kile unafanya kitakuandama wakati tutakuwa tunakuteremsha tukisema mchanga irudi kwa mchanga. Bwana Yesu ainuliwe. Saa hiyo utakuwa upande ule mwingine umeshachukuliwa na majeshi, sababu wewe ni mtu muhimu katika ufalme. Wacheni mzaa na ufalme. Na ukipewa nafasi ya kuestablish ufalme wa Mungu, make sure you make yourself to be committed in the work of the Lord. Honor God with your body. Give God space to use you. Hallelujah. Tuache kusumbuliwa na tumbo. Tumeona watu waliopata makubwa ya kuweka kwa tumbo, lakini wakafa wakayaacha. Bwana Yesu ainuliwe. Kubali kwamba ni nafasi umepewa ili kuenda kupanua wigo wa ufalme wa Mungu. Do your best in your call. Each and everyone is seated under miracle. You carry your own miracle, I carry my own miracle. I used to testify many times when I stand what God has done to my life, where God has taken me from. It's your duty now to testify. Do not sit. Do not sit. Tell your neighbor, do not sit. Mwambie usikae tu. Usiwe mtu ambaye uelewi. Mwambie umetumwa kufanya biashara ya ufalme. Mwambie bosi yetu atarudi na atatulipa. Tafuta faida kabisa. Beba faida mwingi. Wekeza kwa banki kuu ya mbinguni. Haleluya. Wala nafasi hiyo utakapoipata, sababu utakapoanza kufanya biashara ya ufalme, utaanza kumiliki watu. Au watu unaowamiliki usiwadhulumu mpendwa. Ndio nyota yako iendelee kung'aa. Usiwadhulumu. Do not take advantage.
Bwana Yesu ainuliwe. Go and testify what God has done. All of us, we are seated over the miracles. That is the seed you are given by the Lord to tell people what God has done in your life. Hello? Kuna mmoja anasema, na mimi sijatendewa. Umetendewa. You are breathing. Unatoa pumzi. Haukukufa. How many at your age umezika? Hata wengine ulisoma nao unawajua na uliwazika. Wewe ulibaki kwa nini? Do you know all of us here tuko mabaki? Unajua watu hawaelewi. Kuna ufalme umesimama na wewe mpaka wewe umebaki mabaki. Wewe ni mabaki. Kuna upepo ulikuwa unabeba watu wa nchi yako, kuna upepo ulikuwa unabeba watu wa kijiji yenu, kuna upepo ulikuwa unabeba watu wa familia yenu, lakini wewe umebaki. Uliza jirani, umebaki ufanye nini? Unajua watu wamejawa na kiburi na wanafikiria wamebaki ndio waanze kutishia watu ati wewe unijui mimi. Unajua kuna watu walikuwa na uweza dunia hii na wako. Uliza Goliathi alikuwa nani? Uliza Idi Amin, ule alikuwa president wa neighbor country here. It's no longer, those men, they are no longer in this world with all the power, money, resources, and whatever they own. They are no longer. Unataka watu wakutishikie mpaka wapi? You need just to humble yourself and tell people, this is where I am now after believing Jesus. Come to the kingdom. In this kingdom, we receive. Waambie katika ufalme huu tunavuna. Katika ufalme huu tumebadilishiwa. Katika ufalme huu tumeona makuu. Ondokewa na kiburi. Unatafuta kutambuliwa na watu kwa mambo bure ya kwenda chooni. Si utambuliwe kwa mambo ya watu wale unaoleta kwa ufalme. Ufanye wengi wapokee. Hata wewe ukisimama unasema kupitia kile Yesu alinifanyia sijuti, watu 100 wameokoka. Lakini ulipokea muujiza mkubwa. Lakini no one knows. People, they don't even testify there. Hata Mungu anakupea. Unajua, wacha nikwambie, tumeshaifanya mitihani na wengi wameanguka. Naomba usianguke tena. Kama wewe uliponywa kansa, si mara moja umeenda hospitali ukakalia kitanda cha mwenye kansa. Hati nimekuja kukuona tu. Na uko hapo na umwambii, mimi ni mmoja niliyeponywa. Ageuke kwa kitanda akwambie, what? Niliombewa na nikapona kansa. Na nimekuja kukuona hapo hospitalini nikuambie kansa haina uwezo katika Kristo. You know, watu wanaenda tu. Nasikia msukumo wa kwenda hospitali nikamuone. Anaenda, anakalia ile na anambebea rebina kubwa. Wacha watu wengine wasiojua wabebe rebina. Wewe beba ushuhuda. Enda na ushuhuda. Mwambie hapa uliko unahitaji Yesu. Mwambie hii situation unahitaji mmoja aliyeshinda, aliyeenda kutafuta ufalme na atarudi akiwa ameubeba na atatupea zawadi. Nyenyuka umwamini yeye. Ukimwamini hii kansa itaondoka. Ukimwamini hii sukari itaondoka. Ukimwamini hii umaskini utaondoka. Wakati unaenda kuona mtu, Mungu amekutuma ukiwa mshuhuda, ukamtoe kwa hiyo shida. Ati yo natafuta vile nitachanga changa nisiende kumuona mikono mitupu. Nani alikwambia uko mikono mitupu? You are the carrier of the life. You carry life. Keep people. You carry breathe. Go and make those people to get out of that stagnant, to get out of that darkness, because Lord has used you as a vessel. You are the carrier of the seed of the kingdom. Are we together? Somebody can say, I hear I'm the one. Hallelujah. Ni mimi naongeleshwa. Can't you understand what Jesus is saying? Bwana Yesu ainuliwe. Tunaweza kuelewa utumwa ule tumetumwa. Unaweza kuelewa we ni mtume wa Yesu. Je, kufikia hapo unaweza kuelewa kwamba una kitu cha kuambia huyo mgonjwa? Je, unajua unaweza kuambia, umeelewa unaweza kuambia mtu aliye jela hiyo jambo? Na ule alitoka jela una neno lake. Na ule amefukuzwa kwa ndoa. Yaani kadi maji mtu ameokoka na amepokea miujiza, anakutana na mama amedhulumiwa na mume ametupwa nje, anamwambia kiburi yako ndio ilikutoa kwa ndoa. Yaani hata yeye anaongeza maneno ya dhuluma kwa huyu mama. Na huyo mama akienda akinyonge atasema nilijua tu. Utahesabiwa mmoja wa wauaji.
Wewe ulistahili kumwambia maisha haijafika mwisho kwa kuwa umefukuzwa kwa ndoa. Kuna mwanzo mpya baada ya kufukuzwa kwa ndoa. Kuna mwanzo mpya baada ya kupoteza kazi. Kuna mwanzo mpya baada ya biashara kuanguka. Mwamini Yesu atakupa mwanzo mpya. Mwamini Yesu atakufungulia malango. Tuache kiburi wapendwa. Tuache kiburi. Tunawanena watu kana kwamba wako na mavi na sisi tuko State House. Hello? Tuko pamoja? Umejua umetumwa. Utawafikia. Utawaambia. Hello? Utawaambia. Nimeenda mahali. Can you imagine? Mtu anaitwa Philip. Mtu anaitwa Philip. Anaenda anakuta mtu anaitwa Nathaniel. Anamwambia Nathaniel, tumemuona Masihi aliyetabiriwa. Na kama uamini, njoo nikuoneshe. Akamwambia ni nini njema inaweza kutoka Nazareti? Akamwambia tutaki tubishane na sitaki tuargue, njoo ukaone. Wakaandamana Filipo na Nathani. Wakati walifika kwa Yesu, Yesu akamwambia, Myahudi kamili, nilikuona hata ulipokuwa umeketi chini ya mti kabla ya Filipo kukufikia. Akamwambia nimekuamini ni wewe. Akamwambia umeamini sababu nimekuambia nilikuona chini ya mti. Ukiamini utaona makubwa. Fungulia watu mlango waone makubwa. Fungulia watu mlango waone Mungu. Fungulia familia yako mlango waone Mungu. Enda pale, waambie nyamaseni, niwaambie kuna mahali niko na nimemuona Mungu akifanya kazi. Mmoja anaitwa Yesu Kristo. Alikutuma, alikupea talenta, akaenda. Akija anataka faida. Yuko hapa kukula na kukunywa. Mungu anataka faida ya hicho kipawa. Eleweni kwamba Mungu anakuja kuuliza faida. Anakuja atauliza. Tuondokewe na kiburi, tufikie watu, tuwaambie naona hii shida yako Yesu anaiweza, kwa sababu nilikuwa hivi na Yesu amenitatulia. Enda uwaambie watu. Kijana mwingine alikuwa anataka kutuchezea keyboard hapa, akamwambia mimi nikija hapa nilikuwa nimelemewa na ulevi, lakini sasa Yesu amenibadilisha na amenibariki. Kwa hivyo karibu na wewe pia ubadilishwe. This is the message. Tell your neighbor, this is the message. Unajua watu wamekalia victory sababu walifikiria they were so good, ndio sababu Yesu aliwafanyia. Ni kuhurumiwa, ulihurumiwa mpendwa. Halo? Ni kuhurumiwa. Ni kuhurumiwa, umehurumiwa. Waambie, wakataange ukiwa umewaambia bado utahesabiwa faida sababu uliwaambia. Lakini huwezi ambia watu 10 na watano wakose kati yao 10. Jina la Bwana liinuliwe. Umekutana na Yesu, amekutendea maajabu na bado umekaa tu ukifikiria hata unataka muujiza wa pili na ule wa kwanza haujafanya biashara nayo. Nimekutana na Yesu, nimekutana na Yesu akanibadilisha. Huu ni wimbo wa mwimbaji marehemu Chibalonza aliyeleta wengi sana kwa ufalme. Naamini alipoaga alinyakuliwa na ufalme sababu ya utajiri alikuwa amebeba. Ambia jirani, kuwa tajiri kuanzia leo. Usikubali kuwa maskini. Na siongei mambo ya utajiri wa vitu vya dunia. Naongea mambo ya utajiri wa uhai. Set many free. Can you imagine? Wengine hata wanahofia, hata uambiwe umuombe. Unaambiwa umwambie kuna mtu wa Mungu mahali aliniombea nikaona Mungu, si twende uombewe. Na wewe pia umepewa neema ya kuombea. Mwambie amini Yesu ni kuwekelee mkono na utaona huyo Yesu na kuambia mambo yake. Unajua tumepewa na tumepewa tofauti. Kuna mwanayudhi hapa ameshuhudia akasema dada yao alikuja anaumwa sana, wakamuombea. Yeye saa hii anafikiria vile Yesu alifanya. Na watu wako tu wamekaa tu hapo mtu akiteseka. Na mwanayudhi ameombea mwenzake.
Nimeenda kumwangalia dada yangu, aki dada yangu anateseka. I wish Pastor Peter angekuwa hapa. Wewe unafanya nini? Wewe ulisaidiwa na Pastor Peter, ndio uende usaidiwe mwingine. Unafanya nini? Uliza jirani, wewe unafanya nini? Mwambie kile unabeba utaenda kufanyia biashara wapi? Na Yesu akirudi utapeana faida gani? Sababu wale watamiliki ni wale watapeana faida. Maandiko imesema ule alileta faida ya 10 alimwambia utamiliki miji 10. Yule alilete 5 akamwambia utamiliki miji 5 zaidi. Na yule alilete ile alipewa akamwambia wewe utaenda gerezani ya jehanamu. Yesu alikuwa akipeana mfano huu akitaka tumuelewe. Leo hii Roho wa Bwana ananiambia niwafunulie muelewe kwamba ni nyinyi mmepewa talent, ni nyinyi mmetumwa kufanya biashara ya ufalme wa Mungu, ni nyinyi mmetumwa kueleza watu kwamba Yesu anafungua, ni nyinyi mmetumwa kueleza watu kwamba Yesu ni muweza, ni nyinyi mmetumwa kueleza watu Yesu anatenda makuu, na muwaoneshe alama za majeruhi yenu, muwaoneshe alama za majeruhi yenu. Wewe uliyepoteza ndoa na unalea watoto na wamekuwa, sisemi kupoteza ndoa ni kitu kizuri, lakini kutana na huyo mama anataka kujinyonga sababu aliachwa. Mwambie usijinyonge mpendwa. Unaona hao watoto wako watasoma kama wangu. Mimi niliathiriwa na bado ninaishi. Kunaye mmoja anaitwa Yesu ambaye atakusaidia vile alinisaidia. Endeni mshuhudie Kristo Yesu. Anatenda makuu. Wacha kukalia ushuhuda wako wakati watu wanajinyonga kule. Bwana Yesu ainuliwe. Kati imagine ukileta ushuhuda hapa kwamba dada yangu alijinyonga, tuko tu katika hali ya usikai shuhudia. We kama alijinyonga wewe enda ukamzike. Usikuje ushuhudia hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Ati mkanisa mniombee sana na muombee nyumba yetu sana. Niko katika hali mbaya. Ndugu yetu alijinyonga. Ulikuwa ukifanya nini? Since you received Jesus, ulikuwa ukifanya nini? Ikiwa huwezi saidia nyumba ya mama yako, ni aje utakuja usaidie jirani? Ni aje utakuja uaminiwe kanisa strangers ambao hamkusaliwa pamoja, hamuja kuwa lugha moja, hamuja toka mkoa moja? Utaaminiwa aje? Utaaminiwa miji 10 namna gani ikiwa nyumba ya mama yako hausumbuliwi nayo? People, they are so selfish, and the Holy Spirit is telling me that we need to come down and withdraw all the pride. Yaani uko na pride mpaka huwezi ongea na fulani. Kuna mtu naongea na yeye? Hapo nyuma kuna mtu naongea na yeye? Utawafikia. Utawaambia tu kile najua hii shida itatatuliwa na mmoja anaitwa Yesu. Utawaambia kile najua tu, ikiwa utafungua milango Yesu aingie kwako, mambo itabadilika. Si uende uwapee tu ushuhuda. Hata usiwaambie Bible, waambie tu unaona mimi nilimwamini tu na sasa nimetoka hapa nimefika hapa. Na hata nyinyi mkiangalia mnaweza shuhudia. Ni kweli mna kasi kuniliko, lakini mnaweza angalia vile hedhi yangu ilivyo. Sababu ukweli hauondoki, utabaki pale. And you will make those people, hata kama hawatakufuata, they will follow Jesus. Na wataenda mahali waokoke. Na watajua Yesu anatenda. Hicho kitu umepewa. Ukipewa gari, ukiendesha ukifika tu Katwiri, ukifika tu kwenu pa wakisingira, uwaambie, wacheni waambie. Unaona hivi ni Yesu. Utaona ule ndugu yako mdogo amechomoka, anajua ule pastor alikuwa akimhubiria akamuignore. Aende amwambie pastor, nimekuja, nataka Yesu. Nataka Yesu. Ukirudi hapa utarudi na ushuhuda. Nilipata gari ikafanya ndugu yangu aokoke. Nilipata ndoa ikafanya dada yangu aokoke. Nilipata mtoto mrembo ikafanya dada yangu aokoke. Why are you being given something and you are changing nothing in the kingdom of God? Some of people, the position you own here, you are not qualified. You are not even qualified to own. You are just given by the grace of God that you may testify, that you may do business of the kingdom of God. Ndio. Ndio. Hata usifanyie watu maringo ati unajua kanisa letu ndio ilikuwa na Mungu. Wewe sio kanisa letu lilikuwa na Mungu, ni Kristo anatuhurumia. Mwambie tu si uokoke dada.
Hata ukiwa hapo Kisumu nyumbani, si utafute kanisa, si huyu Yesu atakuangalia. Sija kutuma ufanye kampeni ya God's Commanding, nimekutuma ufanye kampeni ya Yesu. Waambie Yesu anabadilisha, waambie Yesu anaponya, waambie Yesu anainua, waambie Yesu anaunganisha mambo. Mtu anapata visa anaruka ng'ambo. Si umeshuhudia watu wakipanda ndege hapa? Kwa nini Mungu aliruhusu ushuhudie? Bwana Yesu ainuliwe. Kufikia hapo najua umeelewa umetumwa. Ni wangapi wanasema nimetumwa? Si uende ufanye hiyo biashara. Hata ukienda uvate kuna ipendi kubwa, ngoja mpaka wakati watakupea nafasi. Wakikupea nafasi, jiandae vizuri, waambie kuna kitu tu ningeomba nikipata kibali niongee na nyinyi kidogo. Wanakuambia ongea dada yetu. Unawaambia si mnanijua si mnajua vile nilivyokuwa nimefinyiliwa si mnaona tu maisha yangu imechange, tunaona. Wacheni tu niwaambie siri. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Amenibadilisha. Siri ni Yesu. Amechange maisha yangu. Mkinipa nafasi naweza kuwaonesha. Na msiponipa nafasi mnaenda enza kwa huyo mchungaji jirani yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Na atawaonesha hii njia. Muaminini Yesu, hakika atawabadilishia njia. Jaribuni iwezekanavyo kutoa watu mizigo ya ibilisi mgongoni na kuwafanya wawe wafanya biashara wa ufalme. Sababu biashara ya ufalme, mpendwa, inalipa. Very soon I will come here with the testimony and I will show you what the business of the kingdom has done in my life. And you know, I've been testifying, telling you what God has done in my life. Bwana Yesu ainuliwe. Siamini maisha yangu itabadilishwa na kuwabebesha mzigo wa kwangu, because sikuletewa wewe nikubebeshe mizigo yangu, ila ya Yesu. Naye Yesu abebe yangu. Jesus is so faithful. If you allow today to be used by Lord Jesus, your doors must be open. Lazima mambo itaanza kubadilika. Go and tell people what Jesus is doing in people's life. And you are the one you carry testimony. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Glory to Jesus. We honor you, Father. We adore you, Lord. You are our boss, our King. You rule over us. I'm the testimony, Father. You rule over me. Unatawala juu yangu. Anatawala. Unatawala. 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 Unatawala mile. Hiyo ingine ni kutishia, tunatishia watu. Ndio utanijua mimi ni nani. Kwani utafanya nini? Uko hapa tu duniani, hujaenda hata mbinguni. Na hata helikopta hujanunua. Acha kututishia. Shuhudia Yesu. Shuhudia Yesu. Unajua kiburi inatutenga na wema wa Bwana. Kiburi inatutenga na. Nyenyekea Mungu akutumie, mpendwa. Nyenyekea. Nyenyekea Mungu akutumie. Nyenyekea. Umetumwa kufanya biashara. You are so criteria in the worldly business, but the kingdom of God has business. You need to create the fashion to do it. You need to become to the business of the kingdom. Kubali kufanya hii biashara na utaona faida kwako na watu wenu. Sio kubali Mungu akutumie. Kubali tu. Kubali Mungu akutumie. Watu watakudharau, lakini kubali Mungu akutumie. Enda uangalie watu ambao Mungu unajua kuna mtu ako na biashara, watu wanaletwa hapo na wanamwambia mashida. Anashangaa kwa nini watu wananiambia mashida na mimi niko na shida. Wanakuambianga sababu umebeba suluhisho yao. Au wamekuwa wakishuhudia hivyo, watu wanakuja kwa biashara yako kukuambia mashida, na hata wengine wazee kukuliko. Si ndio? Unashindwa kwa nini? Sababu wewe ni mbeba uzima. Unastahili uweke uzima ndani yao. Through testimony you carry. Waambie vile nimesikia ukiongea na vile ninavyokuona, naona maisha yako itabadilika ukiwa utaenda hii njia. Tell people, information is very good. People, they lack information. My people perish for lack of information, lack of knowledge. All knowledge came from information. Let people know. Unaenda kwa boss Ambaye anaangamia na diabetes. Na unaishi hapo ukiona watu wakiponywa na diabetes. Wewe ni kuchukua pesa zake. Unafikiri Yesu akikutuma hiyo nyumba kuchukua pesa? Napeana tu mfano. Haujatumwa tu hapo kuchukua pesa za mwenye diabetes, umetumwa hapo kupeleka uzima. Enda umfulisie. Yesu amenituma hapa. Nishaiona wengine walikuwa ipi na wakafunguliwa. Na unaenda kusema, nacha niende mazishi ya bosi yangu alikuwa mzuri sana. Tutahukumiwa mpendwa. Huyu mfalme anakuja. Na akai, wewe ndio unafikiria anakaa, atakuja na atakuuliza nilikutuma. Umeleta nini kwa ufalme? Umechangia nini kwa ufalme? Hata watu wa dunia hii wanasema, if you cannot bring something in dining, do not be part of dining. That is the world wisdom. Is that okay? Even the Bible says, if you can't work and bring something in the dining, do not come to dining. Huyu ambaye hawezi fanya kazi, hata chakula asipewe. Biblia inasema asikule. Na kwa hivyo hata ukiona mtoto wako ni msembe, fukuza nje kwanza, alale nje. Ndio ajue value ya shelter na ajue value ya chakula. Acha kulea kikitu hapo kitakuja kusumbua taifa. Na mtoto akileta kichwa, kanyanga. You authorized by Bible. Kanyanga. Umurudi vizuri na kiboko. Utwange kabisa baka akae hivi. Amenyoroka. Kunyoroshwa. Ati huyu mtoto wangu pastor omba na yeye sielewi nini na uliachilia. Nyorosha mtoto akae vizuri. Wacha mtoto ajue shelter is being given because it's just a child. Wacha ajue hii chakula anakula kimetafutwa. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko inasema, ni maandiko inasema jameni, ni maandiko inasema mtoto asiwekewe kiboko chini. Ni maandiko inasema kitabu cha Mithali. Mrudi mtoto. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini haijasema mrudi bibi. Imesema, Biblia imesema kaeni na wake zenu kwa hekima. Aya. Ni ya Korintho wa kwanza 7. Kaeni na wake zenu kwa hekima. Na hata Efeso inasema kaeni na wake zenu kwa hekima. Kwa hivyo nitatumia hekima kumrudi mke wangu, sio pimbo. Ai. Bwana Yesu ainuliwe. Na siwezi tusi mke wangu. Have wisdom. Unaita mtoto ngo? Yes, huyu mtoto ni ng'ombe. Mama yake na baba yake ni? Pateni hekima. Tumieni hekima. Unajua kiburi inatusukuma kufanya mambo bila kujua tunajidedicate kuwa wanyama. Mtoto mwambie wewe malaika wa Mungu nitakunyorosha mpaka urudi laini. Hiyo ni hasira nzuri. Sababu ikiwa ni malaika wa Mungu na wewe nyinyi wote mnafurahi. Hey, unatusi mtoto matusi mzuri, hasira nzuri. Unamwambia wewe madamu wewe naona umekuwa kichwa ngumu, lakini kumbuka wewe ni malaika wa Mungu nilipewa. Kwa hivyo malaika alipeana kwa malaika. Have wisdom. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu kiatu hii, kiatu utembea na ama kiatu iko kwa mguu. Kama mimi ni kiatu wewe. Haleluya! Si Yesu atuokoe kwa kiburi. Si Yesu atufungue macho tuone kile tumetumwa kufanya. Nakwambia Yesu atarudi na atakuita wewe peke yako, ataita mama yako, ataita brother, ataita pastor wako, akuambie ulienda kwa Pastor Vita yeye, ulikuwa unaenda aje? Nilikuwa nimeenda nimeinama. Ni nini? Ni kuumwa. Alipokuambia Yesu anaponya ukapokea. Sasa wewe uliambia wangapi? Ulipoenda uliambia wangapi? Unajua wengine hata ni kufufuliwa, walikuwa wameisha, ni mipupa. Alafu baadaye unaona huyu mtu ameng'ara, ameng'ara. Umesikia ushuhuda, kuna ule mzee tulikuwa tunamwombea kila Sunday juu ya kansa. Bwana Yesu ainuliwe. Ya kwamba alipimwa juzi, amekonfirmiwa ana kansa. Sasa shida si kuponywa. Shida sasa ameingia kwa workshop, aanze.
Anawakuta wale walikuwa wakienda na wao, awaambia, sikiza niwaambie, niliombewa tu kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu nimekonfirmiwa negative, kwa jina la Yesu nimekonfirmiwa healing. Sasa hiyo ndio kasi ya kesi yake na Yesu. Kesi yake iko kwa Pastor Peter? Hapana, Pastor Peter amefanya talenti yake. Hey, nitafuna. Na wewe enda utengeneze nafasi ya kufuna. Hiyo ndio Roho anasema leo. Amuka kwa maeneo yako, waambie watu. Unajua kuna watu hapa angekuwa makaburini, hata sio makaburi, angekuwa mipupa mikavu chini ya mchanga. Na anajua kabisa mimi ningekuwa nimekufa. Lakini you are still seated there watching people suffering. I think that is not what Jesus called you for. Jesus called you to set people free in his name. He is a wonderful counselor, King of kings, and everlasting Father.